Tumekutana tena kwenye kona zote za mitandao ya kijamii, ni social network updates zote za Make Headline unazipata moja tu hapa ndani ya Kivuyoo TV. Usisaulishe kwa sababu nao unaweza kulike, comment na kusubscribe pia. Story kubwa ambayo sasa hivi inapita, japokuwa hiyo jana tuna story nyingi ambazo zimepita kuhusiana na birthday ya mamake Diamond Tanasha. Hiyo jana pia kuna gumzo kubwa ambalo limepita zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baadhi ya mastaa ambao wameweza kuhudhuria kwenye party hiyo kubwa, ambayo mastaa wakubwa pia kutoka nje ya nchi Kenya na hata hapa Tanzania pia. Bali na hilo ambalo limezua gumzo zaidi ni baada ya Jux, story ambazo zimekuwa zikipita viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Jux pia ameonyesha mpenzi wake mpya, mwimbaji wa Bongo Flava Juma Jux ameonyesha kujibu mapigo ya msanii mwenzake Vanessa Mdee ambaye alikuwa mpenzi wake wa hivi karibuni. Alithibitisha kupitia Insta story kuwa wameshaachana. Msanii Jux ambao jana ameachia video yake mpya aliyomshirikisha Vanessa Sumaku, ametupia picha mtandaoni ikionekana yupo vacation kwenye mbuga ya Serengeti akiwa na mwanadada mwingine. Jux ameweka picha tofauti tofauti kwenye Instagram huku zikiambatana na ujumbe kuwa ni vacation kwa maana ya mapumziko. Licha ya Vanessa kuthibitisha kuwa wameshaachana na kilichobaki ni ushikaji tu, lakini bado maswali yalikuwa mengi. Lakini hili Jux kuonekana na mwanadada mwenye asili ya kizungu huenda likatoa majibu kuwa wawili hao tayari wameshaachana rasmi. Hiyo jana pia kwenye party ya birthday party ya mama yake Diamond pamoja na Tanasha aliongozana na mwanadada huyo ambaye anaitwa Ania mwenye asili ya kizungu. Ania kwa elimu tu tunaambiwa kwamba ni amesomea masuala ya udokta, upasuaji wa mwili wa binadamu, na hiyo majuzi tu ndo alitoka kupata degree yake ya udokta kutoka Guangzhou huko nchini China. Hiyo ndio update story zote ambazo Make Headline na kusogezea, kwa sababu wewe ndio mchongo karibu, na hii ni Kivuyoo TV. Usikae mbali, usijisaulishe pia, kwa sababu ukisubscribe utakuwa mchongo wa nguvu, mchongo wa maana, kwa sababu utaendelea kupata update stories zote za Make Headline. And by the way, tunaendelea kuzisogeza zote. I'm out man for next.